Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Pray for the family of your husband, you. But yes, you. I say what?
I have to pray for my husband family.
My husband family.
Yes.
Something is not good.
It's true.
They have jealous with you.
It's true.
They're fighting you.
It's true.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
I see the wind try to come to distract your husband concerning you.
It's true.
Your husband is a good man. I'm telling you.
It's true.
He's a good man. He's a good man.
It's true.
He's a good man, your husband.
It's true, Daddy.
But devil trying to send your wife zako manini manini kule to speak bad about you.
Really true, Daddy.
Because many of them, they are not born again.
True, 100%.
Eh?
It's true, 100%.
Mpe mic mdogo wake pale. He feel kama dad, why you see this? Truly.
Very true, Daddy.
Eh?
Very true.
Very true, eh?
Hata yeye amechoka. Nimemtia moyo sana, nikamwambia lazima tusali. Alafu shida kubwa, mama mkwe anakuwa kwenye Mungu lakini anatoka, anavuruga ndoa yake. Nimejaribu mpaka kuwaleta hapa kanisani, lakini wako hamsini hamsini, upepo kwa Mungu, upepo, wanahangaika. Nimemwambia tusali sana.
Do you see now? God knows that there.
Yaani Daddy, hata hapa usingemaliza ibada alikuwa anakuja kukuona.
Speak now.
She's stranded kwa sababu anamyumbisha mume wake sana sana sana, hawataki hata asimame sana.
That's why, my dear son and daughter, why God raised a prophet? Why? When you reject a prophet, automatically you reject the eyes of God. You reject the voice of God. Are you hearing me? Prophet is a message of what? Of God, the messenger to see your problem. Asema kwanza itakiwa aje aongee nini na wewe. The same issue. Lakini kama hajafanyaje? Hajafika. Nimwambia something is wrong. Pray for your husband. Because I saw something is going to break your marriage. Kuombea ndugu zako, ndugu zake. The source of this marriage. They want to destroy this marriage. What God said, the word of God is real. Waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Whether you are apostle, whether you are a pastor, say believe in a prophet. He was not talking a prophet those who run to capture money for the people. Alikuwa anaongelea manabii ambao wako submissive kwa Mungu bado. Are you hearing me? Anasema waaminini ndio mtakavyofanikiwa, mtapata solution. Uweze ukamake decision ya jambo fulani ukaliamulia maamuzi. Kumbe Mungu anasema hilo linapita. Praise God, hallelujah. Even if you are apostle, you need to have prophetic voice. Ndio maana Sauli ambaye ni Paulo alikuwa ni mtume. Alipokuwa anaenda Rumi kwenda kuhubiri Injili, Nabii Agabo akamwambia, don't go. Don't go. They will beat you even to die. Be very careful. Naona kabisa wewe unasikia unaenda, mimi hapa ninaona safari yako hii, ukifika pale utafanyeje? Utapiga mpaka ufanyeje? Ufe. Kwa ajili ya Kristo naenda. Akamwambia just go. Akachapika akikimbia. Akafanyeje? Hakufanikiwa kile kinachokupeleka pale, hakufanikiwa nacho. Why? Mungu aliruhusu Paulo aweze kuikataa ile sauti, aende kwanza ili ufahamu kabisa when a prophet speak, he knows. Don't leave your house. This is a serious battle. Adui amehamia upande wa ndugu kuvuruga ndoa yako. Your husband have a problem. It's a good man. I'm telling you. Ila kwa sababu ya maneno ya ndugu inafika tu, it's very hard to understand even you.
It's true.
Now they think kama you are driving your husband. Nicho chokuwa nacho. Umeelewa vizuri? Kama unampeleka mtoto nini mtoto? Mtoto wao si vile vile hivi, a lot of things. Umeelewa? And other they call you like una kiburi.
Yes, Daddy.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
Listen to me. God is your strength. Don't leave your marriage.
Thank you, Daddy. Thank you, God.
Let the wind come. Let the battle come. Let the pain come. Let fire come. God is saying, I should not leave my marriage. This is a message God is giving you. Acha vita ije, maumivu yaje, yenye kuchoma yaje, lakini Mungu anasemaje kuhusu ndoa yangu? Mimi nasikia kuchoka, nasikia kuondoka. Mungu anasemaje? Kwa sababu kama ni Mungu amesema ondoka, ukiondoka atakupa amani, atakubariki. Lakini kama Mungu hajasema ondoka, hata kama utafungua biashara, you will never succeed. Mimi nasikia sauti inaniambia nikwambie, simama.
Amina.
Watamjua Yesu wako siku moja.
Amina.
Watamjua Yesu. Hata kama inaumiza, simama.
Amina.
Hata kama inachoma, simama.
Amina.
Hata kama inavunja moyo, simama.
Asante.
Kama ambao Roho Mungu amtumia mdogo wako kwamba simama usikimbie. You should not run, don't run. Stand, fight. It's a battle, stand. The battle is not yours. The battle is for God. Live it for God. They will see your Jesus. They will see your. Can you clap a hand to Jesus? Clap a hand to Jesus. So, you should not worry. Don't run. Take my word. This word is a word of victory. It's a word of victory. And one day I see you coming here with your husband and greeting me. That's why I'm telling you. You know, there are some things you can pray with. Kuna vitu kucheza navyo, lakini kuna vitu kinaitwa ndoa, sio kitu cha kucheza nacho hata kidogo. It's a long journey. It's not something you can just. No, you have 100%. You heard the prophetic word. Are you hearing me? That's what I'm telling you. We are child of God. But when God said this is a prophet, you will hear me through him. There is a reason. So you should not worry. Everything is okay. You have the name now. You have the word now. The word of God.
Yes, Daddy.
Don't worry. This word is a strong tower.
Amen.
It's unshakable.
Amen.
Don't worry.
Amen.
Don't worry.
Thank you, Dad.
They may do all they do, but they will never win.
Thank you, Dad. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
And they will keep rejoicing your marriage.